Video ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambayo aliachia miaka 6 iliyopita na ilikuwa moja kati ya kwenye huo wimbo wenyewe ulikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinaunda album ya Diamond Platnumz.
Mhm. Mm. Album ya A Boy from Tandale.
Yes, A Boy from Tandale. Wimbo huo unaitwa Marry You. Video yake sasa ambayo amemshirikisha Ne-Yo all the way kutoka Marekani haionekani YouTube.
Mhm.
Yani YouTube iko unavailable.
Unahisi ni kwa nini, Ricky?
Kidogo hii imekuwa ni ngumu kwangu na changamoto sana kwa sababu kama umebahatika kupata ile link ya ile video yenyewe, sawa, ukienda unaambia tu this video is not available, umeelewa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa na maana kwamba haipatikani, hawajaonesha kwamba imepigwa copyright au unafanya, kwa sababu kwa kawaida YouTube kama umepigwa copyright labda huwa inakuandikia kabisa this video has been taken down, umeelewa?
Mhm. Mhm.
Inakuambia kabisa pale. Lakini kwa hii video imekuwa tofauti, inakwambia tu video hii haipatikani, sio kwamba iko private au iko nini, kwamba haipatikani.
Mhm.
Sasa sielewi kuna changamoto gani ambayo imetokea kwenye video hii hapa ya Diamond Platnumz.
Na mwenyewe hajasema chochote mpaka sasa.
Ye mwenyewe hajasema chochote, na in case you don't know, Diamond yuko zake Dubai, so pengine anakula zake bata kidogo.
Yuko na mama nani leo?
Mama nani?
Nilan. Hey, is that Nilan?
Mama Nila?
Mtoto wa Hamisa anaitwaje? Dylan.
Dylan yuko naye?
Yeah. Hey, wameonekana wako sehemu moja though hawajapiga picha pamoja. Lakini kuna picha ambayo yuko na Kalito kule, Kalito Samaki Samaki.
Okay, Diamond mwenyewe.
Yes. Kwanza yuko na Hamisa, yuko na Ommy Dimpoz, yuko na Kalito Samaki Samaki.
Wako location moja.
Yeah, wote wako Dubai na walionekana wako meza moja.
Sure.
Sure, darling.
Hiyo video naitaka. Karibu sana, hii ni Itoke ya Rick Media, tuko hapa kuzungumza kuhusiana na burudani na leo tunaenda kudiscuss hili hapa la Diamond Platnumz na kukujuza kwamba video hiyo ya Diamond Platnumz inakwenda kwa jina la Marry You ambayo kiuhalisia kwa YouTube ilikuwa na zaidi ya watazamaji milioni 63. So ni moja kati ya video ambazo zina watazamaji wengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz.
Pengine ni moja kati ya video ambazo anajivunia kabisa.
Yes, lakini pia video hii imeshutiwa nchini Marekani. Unaweza kaona kwamba kuna asilimia kubwa ikawa ni kati ya video ambazo zimekula hela nyingi sana.
Alafu nakumbuka, nafikiri hii ndo ilikuwa video yake ya kwanza kushutia Marekani, if I'm not mistaken.
I don't know.
Ile sign ya Hollywood inaonekana, watu tulidata sana. Ilikuwa 2018. Ilikuwa March 14 if I'm not mistaken.
Okay.
2018 ndo imeachiwa ile video.
Okay.
Ndani anaonekana Rich Mavoko, anaonekana Qboy Msafi hayupo mle.
I don't know.
Ni kipindi ambacho Diamond alikuwa na timu yake ile ya zamani ambayo sasa hivi pengine wengi hawapo kwenye timu yake. So ni video ambayo ina ukumbusho kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Okay.
Nafikiri Qboy alikuwepo 2018, Qboy alikuwepo na ndo aliwa design zile suit ambazo walivaa kwenye ile video.
Okay. Okay.
So ni video fulani ambayo ana historia nayo, lakini pia ni video fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine inamkumbusha tu sehemu aliyotoka, kwa sababu alikuwa na timu ambayo watu wako makini sana kwenye kazi, achana na yale yaliyotokea katikati na nini ikawagawa, lakini kipindi kile ulikuwa unaona kweli Diamond akienda location, yes, yupo na mtu ambaye ana yes.
Ni full package. Yeah. Sasa nimejaribu kuwaza nini ambacho kinatokea kwenye video za wabongo, kwa sababu wasanii wa Tanzania wamekuwa wakipata sana hii challenge. Ni ngumu kuikuta hii challenge Nigeria au wapi. Issue za video kuwa taken down. Umeelewa? Either by copyright or by nini. Sasa sielewi, sio tuna yes, unavailable.
Hasa hii kesi ya Diamond ni ya tofauti kidogo.
Yaani sababu kubwa ambayo inafanya video isipatikane Tanzania ni nini? Yaani isipatikane ni nini hasa? Kwa sababu unajua labda kama mfano kama video kama ya Rayvanny na Diamond Nyegezi ile. Inaitwa Mwanza Nyegezi? Mwanza, si ndio?
Inaitwa
Ya Mwanza, sio Nyegezi, Mwanza. Ile video ukiangalia YouTube hauioni mpaka utumie VPN.
Oh.
Yes, kwa sababu ilikuwa banned Tanzania na serikali. Serikali sana wana hii video sasa kwa sababu walishatumia pesa nyingi sana.
Have you ever tried to use VPN on that video?
Ya Diamond?
Uh-huh.
No, no, no. Lakini VPN unatumia just kwa sababu ya kama video mfano imefungiwa, hutaki wa Tanzania waione.
Maybe we should try.
Mfano BASATA walifungia video ile ya wimbo kwa ujumla wa Mwanza.
Ya hiyo Mwanza.
Yes, sasa ndio maana Rayvanny wakaamua kwamba sasa sikiliza, Tanzania haitaki kuonekana, lakini haimaanishi kwamba kwingine wasione.
Same to Melanin ya Sauti Sol. Kwao kule iko banned.
Okay.
Lakini kwa huku kwetu tunaitazama vizuri, lakini kwao ilifungiwa.
Okay.
So ni kitu kile kile, sema kinakuja kwa style tofauti.
Okay.
Sasa kwa Diamond ndo sijajua kesi yake inasababishwa na nini.
Ndio nataka niangalie hapa. Je, nikiangalia kupitia VPN naiona? Bwana, kiuhalisia hata ukiangalia kupitia VPN bado hauioni hiyo video.
Umeangalia.
Yes, nimewasha VPN.
So you have VPN.
Yeah, I have it. Unajua kuna sehemu nazitumia.
Okay. Okay, I know the place.
Wapi?
So ukiwa unataka
Wewe.
Yeah, ukiangalia, yes, na ukiangalia sasa unakuta kwa upande wa audio ipo bado.
So ukiwa unataka uangalie vitu vilivyofungiwa. Ndo naangalia hapa naona audio ipo.
Audio ipo. Yes, na video ambayo ipo humu ni ile video ambazo Makanjanja amepandisha. Ina views 400 na ngapi, 400 ngapi. Yes, sio video ile official kabisa ambayo ya Diamond Platnumz yeye mwenyewe.
Ah.
Na
So what's real going on, Ricky?
I don't know actually. I think tunatakiwa kumconsult kidogo mtu anayefahamu masuala ya IT, haswa Kim Kiando mwenyewe.
IT.
Na Kim nahisi yuko Dubai pia.
Atakuwa amesafiri naye
Amesafiri naye. Let me check him kupitia WhatsApp nione kama atakuwa available aweze kutujibia hili, kwa sababu unajua ni swala zito, watu wana maswali kufahamu.
WhatsApp.
Naona yuko hewani, tuone kama atakuwa na nafasi then ataweza kutujibu kuhusiana na hili la video ya Marry You Diamond Platnumz kuondoka YouTube. Naendelea kumpigia simu hapa. Huyu ni official IT wa WCB, Wasafi Label, right?
Yeah.
Yes, yeye ndo anabeba majukumu ya kuhakikisha kwamba shughuli zote za KIT account.
Unajua ukisema WCB tu unakuwa
Hawezi, amenitumia message kwamba can't talk now, call me later. So inawezekana kwamba yupo na kipengele.
huenda anashughulikia hiyo kwa sababu ndo kazi yake.
Maybe ni kwa sababu ndo kazi yake. So tutaendelea kumtafuta Kim pale ambapo atakuwa available, tutaweza kupata kile ambacho kimesababisha video hii hapa ya Diamond Platnumz kuondoka YouTube. Najua imekuwa ni habari ambayo kiuhalisia inaumiza mashabiki, kwa sababu hata msanii tu, kwa sababu Ne-Yo ni msanii mkubwa sana duniani, inatumika kama reference kwake Diamond kwamba nimefanya naye video. Audio is not matter. Unajua audio watu wanafanya, ila ukipata nafasi ya kushoot na mtu video it means kuna bondi kubwa sana.
Unajua mara kibao, unajua kuna watu kibao tu, wasanii kibao ambao wamefanya ngoma na watu wakubwa afu wameshindwa kufanya nao video.
Yeah, sure.
So ukionekana umefanya audio na video, unaonekana kabisa you are serious with your work, lakini pia umeinvest. Unajua mtu kama Ne-Yo kumweka kwenye video yako alafu umeishutia Marekani, sio mchezo mdogo.
Okay.
Jeuri hizo wanazo watoto wa kitajiri sana. So ukimwona mtu katokea Tandale alafu ana fight mpaka anafanya video na mtu wa Marekani and nothing inaenda vibaya, ujue watu wameinvest.
Okay. Yeah, sure. Najaribu kuchati na Kim hapa. Na Kim hapa kujua jinsi gani pengine anaweza kutusaidia kuhusu hili.
Lakini I'm sure anashughulikia hilo kwa sababu kama yeye ndo IT alafu ndo kama hivyo kuna sintofahamu, watu kwanza wanatakiwa wapate majibu, alafu pia inatakiwa irudi.
I'm sure.
Yaani sio kutupa majibu tu kwamba kwa nini imeondoka, lakini pia majibu yatolewe wakati imerudi kwamba iliondoka kwa sababu hii.
Yeah.
Unajua hiyo pia kama ulivyosema ina disappoint mashabiki, especially katika kipindi hiki ambacho watu wanadai album kabisa kutoka kwa msanii wao.
Yeah.
Watu wana
Kumekuwa na mfululizo wa vitu fulani hivi ambavyo vinaendelea kwa Diamond Platnumz.
oh yeah.
Mara Diamond hichi, mara Diamond kile, mara hivi kafanyaje, najua.
Nimeona comments nyingi zinasema bro ashashindwa muziki ya stuff.
Huyo wewe sasa.
Nimeona comments kwa sababu tulipost kipande cha wimbo ambao
Akasema huyu sio Diamond tunamjua sisi.
so watu wanasema mwamba yes.
Astaafu kwa heshima. No, mimi bado ukiniambia astaafu kwa heshima bado nakataa, kwa sababu kwa Diamond Platnumz naweza nikasema tu kwamba hawezi kuwa sawa kama mwanzoni, inamaanisha amekuwa mtu mzima, majukumu yanaongezeka na kuwa mengi na nini, alafu pia miaka 10 na ngapi, 15 karibu kwenye game sio kitu kidogo. Naweza nikasema tu kwangu mimi, kama ningepata time ya kumshauri Diamond Platnumz, ni swala la kufanya kazi, asiwe na spidi sawa.
To me.
Unajua hata wachezaji wakubwa, mtu kama Ronaldo kumchezesha dakika 90 ni uongo. Cha kufanya ni kuachia project kadhaa tu kwa mwaka, labda kuna project zake mbili kubwa. Unajua maana project mbili kubwa. So unaona kama kina Didi unaweza kukaa muda mrefu hajaachia ngoma, akija kuachia babu, yani kila kitu kinakuwa perfect.
Soko lao tofauti na la kwetu.
Sasa hiyo inamaanisha kwa sasa hivi, yani kwa mbona zamani kwa anaachia back to back, ni kwamba hivi maokoto, umeelewa? Yani ili uzidi ku maintain, uweze ukaachia leo hii Diamond ukamweka kichwa chake kiwe sawa na Jay Melody au na kina Mario, ndio kwanza fresh, yani ndio kwanza wanatamani kufika somewhere, umeelewa? Kwa Diamond kashapita stage zote, alafu pia kichwa kinachoka kufikiria. Yani wewe uwezekani miaka 15 unafikiria muziki uko hivyo duniani bwana. Dunia nzima wakina Michael Jackson wenyewe kuna muda ilifika wakapunguza nguvu za kusikilizwa. Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba anaweza kawa na project zake let's say kama 3 kwa mwaka, ambao kigawa kila baada ya miezi 4 anaachia ngoma mpya. Umeelewa? Kwa mwaka ngoma 4 kwa mwaka, kila baada ya miezi 4 anaachia ngoma mpya. Project hizi 3, lakini kwenye hizi project 3 inakuwa ni project kubwa ambazo ukikompare na wasanii wengine huwezi.
Kwa hiyo instead ya kusema kwamba back to back so kila mwezi uache ngoma au kila baada ya miezi miwili uache ngoma, atajitesa.
They need album. They don't need one song.
Atajitesa. Yes. Yes, atajitesa.
They need album.
Yaani kwa muda wake, majukumu aliyokuwa nayo kwa sasa ni vyema kuinvest zaidi kwenye hata anavyoinvest kwenye mambo mengine, mimi napenda kwa sababu
Watu wanamjua Diamond kafanya hiki, hajakaa kimya ile kama zamani mtu anakaa kimya hayupo mitandaoni.
Yes. Yeah. So mimi naona it's better tu, naona kama vile mashabiki sometimes tunamkosea yale yale kwamba tunashindwa kujua kwamba kuna muda hata sisi kwenye kazi zetu kuna muda kazi zote ile huwezi kuwa peak kila siku, kuna buko pale juu peak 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 peak, no uwezo, akili inachoka, performance, ndio maana kwenye kazi kuna muda inafika mtu anastaafu.
Yaani unamuona lakini
Kwa hiyo mimi siwezi kumpa lawama yote kwa Diamond Platnumz, ana deserve kufanya hivi anavyofanya sasa. Amejua muda wake, anajua nini afanye, hawezi tena kushindana na madogo madogo huku chini. Kwanza hajafika kwenye mafanikio yake. So
Kwanza muziki mimi siaminiki kama mtu anastaafu. Unajua muziki ni kitu ambacho ni maisha yako yani. Yaani huwezi ukasema leo Diamond astaafu kufanya muziki. No. Muziki ni maisha bro.
Tutadiscuss hilo wakati mwingine. Mimi ni Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry kuzungumzia hili hapa la Diamond Platnumz video yake Marry You kutoweka YouTube. So endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tuenda kumcheki IT wa Diamond Platnumz Kim Kiando, atatupa maelekezo zaidi ya nini ambacho kimepelekea kutokea haya ambayo yametokea sasa.